Jina naitwa Halima na Balang'anya, ni msemaji wa kisekta viwanda na maendeleo ya biashara. Nimekuja kwenye ile eneo la Karume ambapo moto umetokea usiku wa kuamkia leo. Inavyosemekana ni almost alfajiri. Kwa tumekuja, tumezunguka, lakini tumeongea, tumewauliza wafanyabiashara ambao ni wahanga wa hili tukio. Kiukweli hali inasikitisha kwa sababu makovu hayajapona. Tunajua kwamba ni takriban miezi miwili tokea tukio la mwisho la kuungua kwa moto. Na sio hilo tu, kuna kama miezi 8 iliyopita pia Kariakoo paliungua. Athari ni kubwa. Wafanyabiashara karibia 2000 walipoteza mali zao, maduka karibia 220. Kwa hiyo sio loss ndogo na sio jambo la kuchukuliwa wepesi. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kuona nini tunaweza tukasema na actually kuwa na mapendekezo kwa serikali jinsi gani ya kuhandle masuala kama haya. Ni vitu ambavyo vinaumiza kwa sababu kila mtu ana watu wengine nyuma. Chukulia mtu mmoja kati ya hawa ana watu 20 wanaomtegemea, ni watu wangapi? Na kinachoshangaza au kusikitisha ni kwamba haya matukio yamekuwa kama series. Yanaanzia soko moja linaenda soko lingine, ni kama vile inavyotokea kwenye mashule. Sasa kidogo inaleta ukakasi, shida ni nini na kwa nini hatufikii kujua tatizo ni nini, au labda hatuambiwi hatua gani zilichukuliwa baada ya hapo. Tumekuwa tukiambiwa mara ni vishungi vya sigara au shughuli mbalimbali za kijamii zinazoendelea maeneo hayo, lakini kuna haya matukio yanatokea usiku wa manane. Kwa nini yasitokee mchana ambapo shughuli za kijamii zinakuwa zinaendelea? Kwa nini usiku? Umeona? Na zile taarifa, okay, tunaambiwa labda ni itilafu ya umeme, hatua gani zimechukuliwa? Kwa hiyo tunadhani ni wakati ambapo tunatakiwa twende deep kujua hivi vitu tatizo ni nini. Kuna rumors ambazo zipo yanaongelewa, labda ni kwa sababu wafanyabiashara hawatakiwi kwenye maeneo kama haya, ndio maana vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo nadhani serikali ijisafishe au ituambie sasa kwamba yenyewe sio, na zile sababu wanazozitoa zifikie hitimisho. Kwa mapendekezo yetu kama ACT-Wazalendo tunafikiria kwamba serikali ijitathmini kupitia wizara husika, kupitia waziri husika, wajitathmini na wawajibike kwa yanayotokea. Watu wa usalama upo, kama vyanzo tunaambiwa ndivyo vilivyo, kama inavyosemekana, vinaishia wapi? Kwa nini hatua hazichukuliwi? Kwa nini hazionekani zimechukuliwa, ili watu wengine wajifunze na wasirudie kufanya hayo matukio. Lakini pia labda bunge ingeunda kamati rasmi kwa ajili ya kufuatilia matukio yote. Yaani kimsingi matukio, nyakati za matukio na yale majibu yanayotolewa na zile kamati kwa ujumla wake yafanyiwe kazi, tuone sasa ni kipi kinaweza kazaliwa ambacho kitakuwa ni dawa ya kudumu kwa matukio kama haya. Ila pia tunashauri labda baada ya hapa nini kitakuwa kwa wafanyabiashara? Wamepoteza mali zao, ngumu sana kurudi kutafuta mtaji, wana labda wamechukua mikopo vikoba, labda wamepata kutoka vyanzo mbalimbali ambavyo hawawezi tena kurudi kupata hizo pesa. Kwa labda serikali ingekuwa inaandaa utaratibu wa bima ya taifa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, ambapo ni iwe bima ambayo ni inawezekana, yani kila mfanyabiashara anaweza kuimudu, aweze kufungua biashara yake, ailinde na hiyo bima, na akitokea maafa kama haya basi apate pa kulilia. Kwa kweli hayo ndio mapendekezo yetu kwa serikali. Tunaomba na tunategemea kwamba baada ya hili kuna jambo litafanyika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.